لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni tarehe 26 ya mwezi mtukufu wa Dhulqaada mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 13 ya mwezi wa 5 mwaka 2026 Miladia. يقول العلامة حافظ ابن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى في كتابه معارج القبول بشرح سلم الوصول إلى علم الوصول في التوحيد. قال: مسألة. فإن قيل قد أخبرنا الله عزوجل في كتابه وعلى لسان رسوله وبما علمنا من صفاته أنه يحب المحسنين ويحب المتقين ويحب الصابرين ويرضى عن الذين آمنوا وعملوا الصالحات ولا يحب الكافرين ولا يحب الظالمين ولا يرضى لعباده الكفر ولا يحب الفساد. Ikiulizwa Allah Azza wa Jalla ametuelezea katika kitabu chake Quran na kupitia ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wa bima alimna min sifati, na kwa tulivyojua katika sifa zake, annahu yuhibbul muhsinin, kwamba yeye Allah anawapenda muhsinin, wenye kufanya ihsani, wa yuhibbul muttaqin, na anawapenda wenye taqwa, wa yuhibbu sabirin, na anawapenda wenye subra, wa yarda anil ladhina amanu wa amilu salihat, na anawaridhia walioamini na wakafanya mambo mema, wala yuhibbu alkafirin, na hawapendi makafiri na hawapendi madhalim, wala yarda liibadihi alkufra, na haridhii ukafiri kwa waja wake, wala yuhibbu alfasada, na hapendi ufisadi, maa kauni dhalika bimashiatihi wa iradatihi, pamoja na kuwa hayo yote yanatokea kwa kutaka kwake. Wa annahu law shaa lam yakun dhalik, na tumekushajua kwamba lau angetaka yasingepatikana hayo. Fa innahu la yakunu fi mulkihi ma yuridu, ma la yuridu, kwani haliwi katika ufalme wake jambo ambalo halitaki. Famal jawabu, nini jawabu ya swali hilo? Umeelewa swali? Qulna, Sheikh anasema qulna, tunasema jawabu ya swali hilo, innal iradata wal qadaa wal amra kullu minha yanqasimu ila kauniyin wa shar'iyyin. Tunasema kutaka na kuhukumu kwake na kuamrisha, kila moja katika hayo hugawanyika kwenye kauni na shar'i, irada kauniya na kuna irada shar'iyya, irada qadariya kauniya na kuna irada shar'iyya. Wa lafdhu al-mashia lam yarid illa fil kauni. Lafdhi hili la mashia, kutaka, hili haliji isipokuwa katika ile irada kaunia kadia, mambo ambayo tayari ameyakadiria yatokee duniani. Mashia haiji isipokuwa katika hiyo irada kaunia kadaria, ka kaulihi ta'ala, wama tashauna illa an yasha Allah, hamtataka isipokuwa anavyotaka Allah. Mkitaka nyinyi kama yeye hataki, jambo haliwi. Wa mithalu liradati alkauniya qawluhu ta'ala, wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda lah.
Allah akiwatakia watu uovu, adhabu, hakuna wa kuirudisha na kuizuia adhabu hiyo. Wa idha arada Allahu biqaumin su'an fala maradda la. Sasa huku ni kutaka kwa kaunia qadaria, ameshakadiria Allah subhanahu wa ta'ala awaadhibu watu hao, hakuna atakayezuia adhabu hiyo kwa watu hao. Hiyo ni irada qadaria kauniya. Wa qawluhu ta'ala innama amruna li shay'in. Hii ni amruna au ni qawluna? Qawluna. Imeandikwa amruna. Innama qawluna li shay'in idha aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Kauli yetu kwa jambo tukilitaka ni kuliambia kuwa linakuwa. Hiyo pia ni irada gani? Irada qadariya kauniya. Wa mithalu alqada'i alkauni qawluhu ta'ala wa idha qada amran fa innama yaqulu lahu kun fayakun. Allah akihukumu jambo huliambia kuwa na linakuwa. Wa mithalu al-amri al-kauni qawluhu ta'ala wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fafasaqu fiha fahaqqa 'alayha al-qawlu fadammarnaha tadmira. Tukitaka kuangamiza mji tunawaamrisha wale walioneemeshwa katika mji huo wanafanya umaasi katika mji huo, fahaqa alaiha alqawlu, halafu huthibiti kwao neno la kuadhibiwa, huthibiti kwa mji huo neno la kuadhibiwa, fadammarnaha tadmira, tunauangamiza mji huo kuangamiza. Qala fahadha alqismu min alirada walqada walamri huwa mashi'atuhu shamila wa qudratuhu nafidha. Hii kigawanyo hiki cha irada na qadha na amri ndiko kutaka kwake kwenye kuenea, ndiyo uwezo wake ambao unapita kwa jambo ambalo tayari ameshalikadiria. Walaysa li ahadin khurujun minha wala mahida anha, wala haiwezi ikawezekana kwa yoyote kutoka katika adhabu hiyo au kudra hiyo, wala hakuna kuikimbia kudra hiyo ambayo tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshaitaka na kuikadiria itokee. Qala wala mulazamata bainaha wa baina almahabbati waridha, hakuna kulazimiana baina yake, baina hiyo mashia na baina ya kupenda na kuridhia. Bal yadkhulu fiha alkufru walimanu wassayiatu wattaatu, mambo ambayo tayari Allah ameshakadiria yatokee, huingia ndani yake ukafiri, imani, madhambi, taa, kila jambo ambalo tayari Allah amelikadiria litokee, basi linatokea hata kama halipendi, tayari ameshakadiria yeye hivyo. Qala walmahbubu almardhiyu lahu walmakruhu almubghadhu, jambo analolipenda ambalo naridhia na kulichukia, makruhu ambalo ni lenye kuchukiwa. Kullu dhalika bimashiatihi wa qadarihi wa khalqihi wa takwinihi, yote hayo yanatokea kwa kutaka kwake na makadirio yake na kuumba kwake. Wala sabila ila mukhalafatiha, wala hakuna njia ya kukhalifu hayo. Wala yakhruju anha mithqalu dharra, wala kitatoka katika hayo hata wizani wa kitu kidogo kitaingia, maadamu Allah amekikadiria kitokee, kitatokea lazima. Hadhihi alirada alkauniya alqadariya. Kwa kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala huku ni kwamba yanatokea mambo ambayo anayapenda na asiyoyapenda, lakini maadamu ameshayakadiria yatokee, yatatokea hayo, hakuna cha kukimbilia wala hakuna mwenye kuyazuia. Hiyo ni irada qadariya kauniya. Wa mithalu liradati lshar'iyya qawluhu ta'ala yuridu Allahu bikum lyusra wala yuridu bikum lusra, Allah anawatakia wepesi na hawatakii uzito. Hii ni irada shar'iyya, sheria yake Allah subhanahu wa ta'ala ameiwekea hivyo kwamba sheria yake ni nyepesi, hakuna uzito ndani yake. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Wa qawluhu ta'ala yuridu Allahu liyubayyina lakum wa yahdiyakum sunana alladhina min qablikum wa yatuba alaykum. Allah anataka kuwabainishia na kuwaongoza sunna na njia za wale waliokuwa kabla yenu na kuwasamehe. Hii ni irada shar'iyya. Ikija mashia, lafdhi la mashia, tashauna au shaa, hii inakuwa ni irada kauniya qadariya. Ikija hii irada lafdhi la yuridu, yuridu au arada, hii ni shar'iyya, irada shar'iyya. Wallahu yuridu an yatuba alaykum wa yuridu alladhina yattabi'una ash-shahawati an tamilu mailan 'azima. Wa mithalu al-qada'i ash-shar'i qawluhu ta'ala wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidayni ihsana, ameamrisha Mola wako kutomwabudu yoyote isipokuwa yeye na kuwafanyia wema wazazi. Hadha alqada'u ash-shar'i. Wa mithalu al-amri ash-shar'i qawluhu ta'ala inna Allaha ya'muru bil-'adli wal-ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Qala wa hadhihi al-irada wal qada' wal amru al-kawni al-qadari huwa al-mustalzimu limahabbati Allahi ta'ala wa ridha. Irada hii na hukmu hii na amri hii ya kauni ya qadari ndiyo inayolazimisha mapenzi ya Allah azza wa jalla na radhi yake. Hii irada sharia inakuwa ni katika mambo ambayo anayapenda Allah subhanahu wa ta'ala na kuyaridhia. Fala ya'muru illa bima yuhibbuhu wa yardah, haamrishi jambo isipokuwa analipenda na kuridhia. Wala yanha illa amma yakrahuhu wa ya'bah, na hakatazi jambo isipokuwa anakataza jambo analolichukia. Hadhi irada sharia. Qala wala mulazamata baina hadha alqismi wama qablahu illa fi haqqi almu'min almuti, hakuna kulazimiana baina ya hii kigawanyo hiki na kilicho nyuma yake, kile cha qadariya kaunia. Hakuna kulazimiana baina ya kismu hii ya shar'i ad-dini na ile iliyo nyuma yake ambayo ni irada qadariya kauniya, illa fi haqqi almu'min almuti, isipokuwa katika haki ya mu'min mtiifu. Wa amma alkafiru fayanfaridu fi haqqihi alirada walqada'u walamru alkauniyu alqadariyu. Ama kafiri yanfaridu fi haqqihi, inapokeka katika haki yake irada na qada na amr kauni qadari. Fallahu subhanahu wa ta'ala yad'u ibadahu ila ta'atihi wa mardatihi wa jannatihi wa yahdi lidhalika man yasha fil kauni wal qadar hidayatahu. Allah subhanahu wa ta'ala anawalingania waja wake kumtii na anawalingania waja wake kwenye kupata radhi zake na pepo yake, na anamuongoza kwenye hayo anayomtaka. Fil kauni wal qadar hidayatahu. Walihadha qala ta'ala wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah analingania kwenye nyumba ya amani, pepo, na anamuongoza anayemtaka kwenye njia iliyonyooka. Fa'ammama ad-da'wata ila jannatihi allati hiya daru salam. Allah subhanahu wa ta'ala ameeneza da'wa kwamba analingania kwenye pepo yake ambayo ndiyo nyumba ya amani. Wa annahu yad'u ila dhalik jamia ibadihi, na kwamba analingania kwenye pepo hiyo na nyumba hiyo ya amani kuwalingania waja wake wote. Wa huwa a'lamu biman yastajibu mimman la yastajibu, na yeye Allah anajua zaidi watakaokubali da'wa hiyo kuliko ambao hawatakubali. Wote anawajua kina nani watakubali, kina nani wanakataa. Wa khassa alhidayata biman yasha'u hidayatahu, amehusu hidaya kwa yule anayemtaka kumuongoza. Kama qala ta'ala, yahdi Allahu linurihi man yasha, yahdi Allahu linurihi man yasha, Allah anamuongoza kwenye nuru yake anayemtaka. Kwa hiyo dawa ni kwa wote, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anawajua watakaoitikia dawa hiyo na kuikubali na watakaoikataa dawa hiyo. Masala ukhra, fa idha qila alaysa bimumkinin fi qudratihi ta'ala an yaj'alahum kullahum ta'i'ina mu'minina muhtadin, ikiulizwa je, haiwezekani, si inawezekana katika uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala kuwajaalia waja wake wote ni watiifu, wote ni waumini, wote ni wenye kuongoka katika mwongozo huu wa haki? Si inawezekana hiyo katika uwezo wake Allah kuwafanya watu wote ni waumini, wote wanamtii, wote ni muhtadin? Qulna bala, nasema kwa nini inawezekana hivyo? Waqad qaddamna laka jumlatan wafiya min alayat wal ahadithi fi dhalik, tumekutangulizia jumla kamilifu ya aya na hadithi katika sala hilo, kwamba hilo inawezekana, na aya za Allah azza wa jalla zinathibitisha hivyo. Walau shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamia, lau angetaka Mola wako wangeamini wote walioko duniani, wote wangeamini, wote wangekuwa waumini. Ndio anasema waqad qaddamna laka jumlatan wafiya min alayat wal ahadithi fi dhalik walakin qaddamna laka aidan, lakini pia tumekutangulizia anna hadha alladhi fa'alahu bihim huwa muqtadha hikmatihi wa asma'ihi wa sifatihi, lakini haya aliyofanya kwa waja wake ndiyo muktadha wa hikma yake na majina yake na sifa zake, wa mujibu rububiyatihi wa ilahiyatihi, ndiyo mujib wa uungu wake. Wa huwa a'lamu bimawaqi'i fadlihi wa adlihi, na yeye Allah anajua zaidi mahali pa kushukia fadhila zake na uadilifu wake. Kwa hiyo naam, hiyo inawezekana kwa Allah, lakini kwa uadilifu wake na hikma yake ndio kuna walioamini na kuna ambao hawakuamini, kuna wenye kutii na kuna waasi, kuna watiifu na kuna ambao si watiifu. Lakini angetaka Allah wangeamini watu wote, hakuna kafiri wala mnafiki wala mshirikina. Lakini tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshaumba pepo, ameshaumba moto. Sasa tokaingia motoni ni wapi kama watu wote wote ni watiifu, watu wote ni waumini, na ashaumba ule moto kwa waasi na wale makafiri na wanafiki? Tumeelewa? Kwa kadari ya Allah ameshakadiria kwamba kuna pepo, kuna moto, kuna wenye watiifu, kuna ambao ni wenye kuasi, hawaende peponi, hawaende motoni. Lakini angetaka Allah asingeumba moto, ingekuwa ni pepo, watu wote peponi. Qala wa fahinaidhin qawlu alqa'il lima kana min ibadihi at-ta'i'u wal-'asi. Kwa hiyo hapo ndipo pana maneno ya mwenye kusema Na kuuliza kwa nini wapo katika waja wake watiifu na wenye kuasi, kwa nini? Kaqauli man qala lima kana min asma'ihi ad-darru an-nafi'u wal-mu'ti al-mani' wal-khafid ar-rafi' wal-mun'im wal-muntaqim wa nahwu dhalik. Ni kama maneno yanayosema hivi, kwa nini katika majina ya Allah adharu annafi, mwenye kudhuru, mwenye kunufaisha, mwenye kutoa, mwenye kuzuia, mwenye kuinamisha, mwenye kuinua, mwenye kuneemesha, mwenye kuadhibu na mfano hayo. Idh af'aluhu ta'ala hiya muqtada asma'ihi wa athari sifatihi, kwa sababu vitendo vya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo muktadha wa majina yake na athari za sifa zake. Fali'tiradhu alayhi fi af'alihi i'tiradun ala asma'ihi wa sifatihi. Kwa hiyo kupinga vitendo vyake moja kwa moja ni kupinga majina yake na sifa zake. Mwanielewa sio? Ukifanya i'tiradhi ya vitendo hivi moja kwa moja umefanya i'tiradhi na umepinga majina yake na sifa zake Allah, bal wa ala ilahiyatihi wa rububiyatihi, bali pia wewe unapinga uungu wa Allah subhanahu wa ta'ala na ustahiki wake wa kuabudiwa peke yake, la sharika la. Fasubhana rabbil arshi amma yasifun la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Allah haulizwi anavyofanya na waja wake wataulizwa wanaofanya, lakini yeye haulizwi anavyofanya. Hakuna mtu atamuuliza Allah, mbona umefanya hivi? La yusalu amma yaf'al wa hum yusalun. Kwa haya anayoyafanya Allah ni kwa muktadha wa uadilifu wake. Wala yadhlimu rabbuka ahada, Allah hamdhulumu yoyote katika waja wake, ni kwa uadilifu wake na hikma yake na kadari yake amekadiria hivyo. Masala: wa'lam annahu qad yuwaswisu ash-shaytanu li ba'dhi an-nasi fayaqul, jua kwamba huenda shetani akatia wasiwasi kwa baadhi ya watu na kusema, mal hikmatu fi taqdiri sayiat ma'a karahati llahi ta'ala iyaha, nini hikma ya kukadiria haya mambo maovu pamoja na kwamba Allah anayachukia? Nini hikma ya Allah kukadiria na kuumba mambo haya maovu na madhambi pamoja na kwamba Allah anayachukia, mbona ameyaumba? Shetani anaweza akatia wasiwasi katika nafsi za baadhi ya watu swali hilo. Wa hal yati almakruhu bimahbubin, na je linakuja makruh, jambo linalopendwa na linalochukiwa na linalopendwa. Wa hal yati almakruhu bimahbubin fanaqulu alhamdulillahi imanan biilahiyatihi wa rububiyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Tunamhimidi Allah kwa kuamini kwamba yeye ndiye mstahiki pekee wa kuabudiwa, yeye ndiye anayefanya vitendo vyake, na kuamini majina yake na kuamini sifa zake. Wastislaman liaqdarihi wa iradatihi, na kujisalimisha na kukubali kadari yake na kutaka kwake. Yote haya tunamhimidi Allah kwa kuyaamini yote. Istislaman liaqdarihi, kwa kujisalimisha na kadari zake na kuamini kadari zake na kuzikubali. Si katika nguzo za imani, walimanu bilqadar khairihi wa sharrihi, kuamini qadar khairi yake na shari zake, mitihani, misiba, matatizo yote tunaamini haya kwamba ni Allah azza wa jalla ndiye aliyeyaumba na kuyaleta. Ndio hii wastislama liaqdarihi wa iradatihi wa tasliman liadlihi wa hikmatihi, na kujisalimisha kwa uadilifu wake na hikma yake. Tunaamini na kukubali kwamba hii ni kwa uadilifu wake na hikma yake.
I'lam ya akhi waffaqana Allahu wa iyyaka anna alwajiba ala alabdi amrun ahammu min dhalik, jambo la wajibu kwa mtu, kuna jambo muhimu zaidi kuliko maswali hayo, min dhalika albahthi, kuliko bahthi hiyo. Wa huwa alimanu billahi wa asmaihi wa sifatihi wataslimu liaqdarihi walyaqinu biadlihi wa hikmatihi walfarah bifadlihi wa rahmatihi. Hii ndiyo muhimu zaidi. Tumeelewa? Hey. Jua ndugu yangu, Allah atuwafikishe sote sisi na wewe kwamba wajibu kwa mtu kuna jambo muhimu zaidi kuliko bahthi hiyo na masali hayo. Jambo gani? Ni kumwamini Allah na kuamini majina yake na sifa zake na kujisalimisha kwenye kadari zake, kila lilolikadiria la kheri na shari, kujisalimisha. Waliyaqinu biadlihi, na kuamini na kuyakini na kuwa na uhakika kwa uadilifu wake Allah subhanahu wa ta'ala na hikma yake, na kufurahika kwa fadhila zake na rehema zake. Wa nahnu la na'lamu min hikmati llahi wa sairi asma'ihi wa sifatihi illa ma 'allamnahu, sisi hatujui katika hikma za Allah na majina yake yote na sifa zake isipokuwa yale ambayo allamanahu, alitufundisha. Wala yuhitu bikunhihi shay'un minha, wala hakuna kitu chochote kitakachozunguka uhakika wa hayo, wa nihayatihi, na mwisho wake, illa alladhi ittasafa biha, isipokuwa lile ambalo Allah amesifika nalo. Wa huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu, na yeye ndiye Allah ambaye hapana mola mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Wa mimma allamnahu min dhalika bima allamana Allahu tabaraka wa taala anna as-sayyi'ata lidhatiha laysat mahbubatan lillah wala mardiya. Katika mambo ambayo ametufundisha Allah subhanahu wa ta'ala ni kwamba sayya, jambo ovu kwa dhati yake, si lenye kupendwa na Allah wala si lenye kuridhiwa. Nafsi ya jambo baya, nafsi ya madhambi haya hayapendi Allah wala hayaridhii. Kama qala ta'ala ba'da annaha ibadahu anil kaba'iri almadhkura fi surati al-Isra, kama aliyosema Allah baada ya kuwakataza waja wake na madhambi makubwa yaliyotajwa katika surati al-Isra, qala kullu dhalika kana sayyi'uhu 'inda rabbika makruha. Imeandikwa sayyi'atan hakadha, kullu dhalika kana sayyi'uhu 'inda rabbika makruha. Yote hayo maovu yake hayo yote kwa Mola wako yamechukiwa hayo, Allah hayapendi. Walakin yatarattabu alaiha min mahabbihi wa mardatihi ma huwa a'amu bihi imma fi haqqi fa'iliha min at-tauba wal-inaba wal-id'an wal-i'tiraf biqudrati Allahi alayhi wal-khawf min 'iqabihi wa raja'i maghfiratihi wa nafyi al-'ujbi al-muhbiti lilhasanati anhu. Lakini hupatikana kwa hayo katika mambo ambayo anayapenda Allah na kuyaridhia, ma huwa a'lamu bihi, mambo ambayo Allah anayajua zaidi, imma fi haqi fa'iliha, ima katika haki ya mwenye kuyafanya mambo hayo. Mambo gani anayoyapenda? Minatauba, kutubia, walinaba, na kurejea kwake, walidhani walitirafi biqudrati llahi alayhi, na kukiri uwezo wa Allah juu yake, walkhawfi min iqabihi, na kuogopa adhabu zake, warajai maghfiratihi, na kutarajia msamaha wake, wa nafi alujubi almuhbiti lilhasanati anhu, na kukanusha ujbi, ile kujiona ambako kunaondosha thawabu, kujiona ambako kunaondosha thawabu. Haitakii mtu kufanya ujub, Kujiona kwamba yeye anafanya ibada sana, yeye ni sana kila kitu, yeye amewazidi wenzake. Hiyo ndio ujubi, hiyo haitakii kwa mtu. Wadawami dhulli walinkisari, na kudumu kujidhalilisha kwa Allah. Watamahudhi liftiqari wa mulazamati listighfar, kulazimia kusafisha iftiqar, uhitaji wa Allah, kwamba kila mmoja katika sisi anamhitaji Allah. Wa mulazamati listighfar, na kulazimiana na kuomba maghfira kwa Allah. Wa ghairi dhalika min alfaraid wattaati almahbuba lirabbi azza wa jalla, na mengineyo katika mambo ya faradhi na taa zinazopendwa na Allah azza wa jalla, allati athna fi kitabihi ala almuttasifina biha ghayat athana, taa ambazo Allah amewasifu katika kitabu chake wenye kusifika na sifa hizo, amewasifu ghayat athana, mwisho wa kuwasifu. Wa fi sahihain lallahu ashaddu farahan bitaubati abdihi hina yatubu ilayhi min ahadikum kana ala rahilatihi biardi falah fanfalatat minhu wa alayha ta'amuhu wa sharabuhu faaisa minha. Asema Mtume sallam, walhadithu fi sahihain, lallahu ashaddu farahan, Allah anafurahika sana, bitaubati abdihi, kwa toba ya mja wake. Mja wake akitubia, Allah anafurahika zaidi kwa toba ya mja wake. Hina yatubu ilaihi, wakati anapotubia kwa Allah. Min ahadikum, anafurahika zaidi Allah kuliko mmoja wenu. Kana ala rahilatihi biardhi falah, mmoja wenu alikuwa juu ya mnyama wake katika ardhi kule mbali maporini kule, alikuwa na mnyama wake. Famfalatat minhu, mnyama yule akamponyoka akapotea, ikawa hamuoni mnyama wake. Wa alaiha taamuhu wa sharabuhu, wakati kwa mnyama wake huyo kuna chakula chake mtu huyu na kuna kinywaji chake. Faaisa minha, akakata tamaa kumpata tena mnyama huyo. Faata shajaratan, akenda katika mti. Faltajaa fi dhilliha, akajilaza katika kivuli cha mti yule. Qad aisa min rahilatihi, ameshakata tamaa kumpata tena mnyama wake huyo aliyepotea, na ana chakula chake na ana kinywaji. Fabainama huwa kadhalik, wakati yeye katika hali hiyo amejilaza chini ya kivuli cha mti. Idh huwa biha qaimatun indahu, mara akiamka mnyama yule aliyepotea amesimama mbele yake. Fa akhadha bikhutamiha, akashika ile kamba yake. Faqala min shiddati alfarah, akasema huyu bwana kwa furaha kubwa zaidi alionayo, Allahumma anta abdi wa ana rabbuka. Anamhimidi Allah na kusema, e Mola wangu, wewe ni mja wangu na mimi ni Mola wako. Akhtaa min shiddati alfarah, alikosea ibara kwa furaha kubwa alionayo ya kumpata mnyama wake ambaye tayari ilikuwa ameshakata tamaa. Badala ya kusema anta rabbi wa ana abduk, anamwambia Allah anta abdi wa ana rabbuk. Akhtaa min shiddati alfarah, amekosea kwa sababu ya furaha kubwa alionayo. Sasa Allah ana furaha zaidi kwa mja wake aliyetubia kuliko mtu huyu. Akhrajahu an Anas radhiyallahu anhu an an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Falwajibu ala al-abdi karahatu ma yakrahu rabbuhu wa ilahuhu wa sayyiduhu wa maulahu min as-sayyi'at. Kwa jambo la wajibu kwa mtu ni kuchukia anavyochukia Mola wake, wa ilahuhu wa sayyiduhu wa maulahu min as-sayyi'at, kuyachukia haya madhambi na mambo maovu, wa adamu mahabbatiha, na kutoyapenda mambo maovu, wa nufratu minha, na kuyachukia mambo hayo maovu, walijtihadu fi kaffi nafsi anha, na kufanya juhudi ya kuizuia nafsi na mambo hayo maovu, Qala ish wa atarruha, wa atarruha, sijui kalima hili taliacha ili mpaka nithibitishe, sawa eh? Ala mahabillahi wa alla yasdura anha shay'un yakrahu Allahu azza wa jalla, lisitukae na yeye jambo lolote ambalo analichukia Allah azza wa jalla. Fa in ghalabathu nafsuhu bijahliha wa shararatiha fasadara anhu shay'un min dhalika almakruh falyubadir ila dawai dhalika. Asema nafsi yake ikimghilibu, ikimshinda, bijahliha, kwa ujinga wa nafsi yake na uovu wa nafsi yake, fasadara anhu shay'un min dhalika almakruh, likatoka kwake, likatokea kwake jambo lolote katika mambo hayo yanayochukia Allah, faliyubadir ila dawai dhalika, afanye haraka dawa ya hilo, waliyatadarakuhu, na alidiriki jambo hilo, bimahabillahi azza wa jalla wa mardatihi, kwa mambo ambayo anayapenda Allah na kuyaridhia, minatauba, ambao ni kutubia, walinaba, na kurejea kwake, walistighfar, na kutaka msamaha kwa Allah, waliddikar, wa adamil israri, na kutoendelea na mambo machafu hayo. Fa inna Allah ta'ala qad arshada ila dhalik wa athna ala man ittasafa bihi, kwani Allah azza wa jalla ameelekeza hayo ya tauba na inaba na istighfar, wa athna ala man ittasafa bihi, akawasifu waliosifika na mambo hayo ya tauba na istighfar na inaba. Kisha akataja aya hizo ambazo zinahimiza tauba na istighfar, kama tutakavyoendelea insha Allah darsa ya kesho. Naktafi bihadha alqadri wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.